Na sisi tunatakiwa tuliseme. Na bahati nzuri, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke yuko hapa, Comrade George. Katibu wa wazazi, katibu wa UWT wa mkoa yupo, makatibu wa kata wapo, wenye viti wa wilaya wapo, wenye viti wa kata wapo. Ndugu mwenyekiti, umeanzishwa utamaduni, na utamaduni huu kama tusipoukemea utatuletea madhara. Kuna viongozi wa kata, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa kwa makusudi wanawazuia madiwani wa viti maalum, wabunge wa viti maalum kufanya ziara kwenye kata na kwenye wilaya na kwenye mkoa. Jambo hili halikubaliki. Diwani wa viti maalum, diwani wa kata, mbunge wa viti maalum, mbunge wa jimbo wamechaguliwa 2020, ukomo wao utakuwa mwisho 2025. Sisi viongozi tuliokuwepo madarakani tumechaguliwa mwaka jana, tunatakiwa tushirikiane nao wabunge tuliowakuta madarakani, madiwani, tuwape sapota kubwa, wafanye kazi zao na wafanye ziara na watembelee. Lakini wanazuiwa kwa sababu miongoni mwetu tunataka ubunge na udiwani. Nafasi hizo hatujatangaza. Wewe unafanya kampeni ya kutaka udiwani na ubunge wakati wewe umeomba nafasi ya UWT ya kata, lakini kumbe ukuomba nafasi ya UWT ya kata ufanye kazi za chama utusaidie ili tukienda kwenye uchaguzi tushinde. Wewe unafanya kampeni za kumbomoa diwani na mbunge. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam hatutakubali. Kama kuna mtu anataka kufanya kampeni za kugombea uongozi na yuko kwenye uongozi anataka udiwani na ubunge, atupishe, akae pembeni, atuambie anataka kugombea udiwani na ubunge 2025, aje agombee. Asitumie kivuli cha hiyo nafasi yake ya wenyekiti wa kata, wenyekiti wa wilaya na wenyekiti wa mkoa kuwadhoofisha madiwani na wabunge ili yeye mwakani akagombee. Inawezekana tukawa tunazungumza kwa mchezo mchezo, lakini chini ya Comrade Abbas Mtemvu hatutakubali madiwani tuliowakuta madarakani, wabunge tuliowakuta madarakani wazuiwe kufanya ziara eti kwa sababu kuna viongozi wengine wanawazuia, wanataka wao nafasi hizo. Hatutakubali kamwe. Nitoe wito wangu, twendeni tukafanye kazi na wabunge wetu. Na mimi naamini kabisa Katibu Sala yupo, ana mbambamba wala hataki ubunge. Katibu George yupo, atasimamia kama mkurugenzi wa uchaguzi. Yeye ameletwa na chama kuhakikisha haki inatendeka kwa wakati